Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586. You are welcome.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Butula, kaunti ya Busia, kwa madai ya kuhusika katika mauaji ya mwanaume mmoja anayedaiwa kuwa mpenzi wake. Kulingana na maafisa wa polisi, inasemekana mwanamke huyo alimdunga mwanaume huyo kwa kutumia makasi mara saba, tukio ambalo limezua simanzi na mshangao kwa jamii ya eneo hilo.
Maboda ndio walikuja hapa kuniita kwamba mzee, ebu toka nje, toka kidogo. Huyo kijana huwa anapenda kutoka kazini na anakuja na pikipiki wanamsindikiza. Sasa jana vile lifika, nikafikiria hizo ndio saa zake amerudi, kumbe wengine ndio wameleta maneno kwangu.
Inadaiwa kwamba tukio hilo lilianza baada ya mwanaume huyo kwenda kumtembelea mkewe na kumwomba msaada wa kifedha. Mkewe, kwa mujibu wa taarifa, alimpa shilingi 150, lakini kilichofuata baada ya hapo kimesalia kuwa kitendawili.
Mimi ni bibi ya Lucas marehemu. Lucas alirudi jana kwa boma kitu saa 7. Akaniambia niko vibaya, ukoko na 200 unipe, na nilikuwa nafanya biashara pale kwa kibanda hapo nje. Nikamwambia mimi sina 200, nimeuza 250 na siwezi kukupea hii 250 yote. Nikampea 150 juu hakulangi lunch nyumbani. Nikampea 150, akaniambia narudi unitolee manguo nitaenda Rongo juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo. Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi, sijaona.
Polisi wanaendelea na uchunguzi ili kuelewa zaidi kuhusu chanzo cha ugomvi uliofuatia hadi kusababisha mauaji hayo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya eneo hilo kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu. Kesi hii imeibua mjadala kuhusu mahusiano ya kihisia na umuhimu wa njia za amani za kutatua migogoro. Viongozi wa eneo hilo wamehimiza jamii kutafuta msaada wa kisaikolojia na wa kijamii wakati wanapokumbwa na changamoto ili kuepuka matukio ya ghasia kama haya. Maafisa wa polisi wamesema kuwa mwanamke huyo atafikishwa mahakamani mara uchunguzi utakapokamilika. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Tunapenda kukuletea taarifa, burudani na maudhui ya kipekee kila wakati. Ikiwa unapenda yaliyomo yetu, tafadhali like, share na subscribe kwa chaneli yetu ili usikose video zetu mpya. Kama unataka kujua zaidi na kuwa sehemu ya familia yetu, bonyeza alama ya kengele ili upate arifa kila video mpya inapoachiliwa.